Kwa habari za michezo,
Jonathan Haruna Aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, Waswahili husema usilolijua ni sawa na usiku wa giza, na msemo huu unaweza ukatumika kwenye kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sports Club kuhusiana na uwekezaji wa shilingi bilioni 20 za Kitanzania ambazo mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Dewji anapigiwa nazo kelele na baadhi ya viongozi wa zamani, mashabiki na baadhi ya wanachama ambao wanahisi kwamba kitita cha shilingi bilioni 20 hakijawekwa. Sasa leo ukweli kuhusiana na stori hii umepatikana, na ukweli ambao ameusimulia anaitwa Asna Ismail ambaye ni rafiki wa karibu wa Bibi Fatima Dewji ambaye kama tunavyojua ni dada yake kabisa na Mohamed Dewji. Amesema kwenye taarifa ambayo ameitoa, naomba nieleze kuwa Simba Sports Club Private Company yenye shareholders wawili. Kwanza ni Simba Holding Company Limited yenye kumilikiwa na wanachama kupitia trustees ambao ni asilimia 51, na Mo Dewji Company Limited ambayo inamilikiwa na Mo Dewji na familia ambayo ina asilimia 49. Kampuni hii imesajiliwa na BRELA ila haijaanza kufanya kazi, maana kuna prerequisites hazijakamilika kwa mujibu ya matakwa ya serikali kama vile kodi, FCC, transfer of assets na liabilities. Kamati imeundwa na bodi kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa haraka iwezekanavyo. Sasa naomba niwaeleze kuwa kuna watu wanadai kuwa Simba imepigwa, wao wanafikiri kuwa Mo anatakiwa awalipe Simba Sports Club shilingi bilioni 20. Hiyo siyo sahihi. Mo anatakiwa aingize shilingi bilioni 20 kwenye akaunti ya Simba Sports Club Company Limited. Hiyo hela kama endowment fund, yani hela ambayo ni ya uwekezaji, ili itumike kwenye uwekezaji, ila faida yake ndiyo iendeshe shughuli za club. Ndiyo hayo mlioyasikia, fixed deposit, hati fungani, treasury bills na mambo mengineyo. Sasa kwa kuwa Simba Sports Club Company Limited haijawa tayari kujiendesha kwa maana ya kufanya biashara, kuweka pesa itakuwa ni sawa na kuweka account kwenye shell company ama account kwenye kampuni ambayo haija exist, ambayo ni irregular. Sasa nini Mo amefanya katika muktadha huu? Maana Simba Sports Club inahitaji pesa kujiendesha. Alichofanya ni kufungua fixed deposit account kwa jina lake, alafu interest yote ya kila mwezi shilingi 188 milioni inakwenda kwenye kuendesha shughuli za klabu ya soka ya Simba. Kamati ya transformation ikimaliza kazi yake, pesa zitahama kwenda kwenye account ya club. Sasa hapo Simba wamepigwa vipi? Let us be fair to Mo, he is doing his best in the circumstances around. Imeandikwa na Asna Ismail. Hii ndo taarifa bana kutokea kwa huyu bibi ambaye anajulikana kwa jina la Asna Ismail, lakini amemquote mdogo wake Mohamed Dewji, Fatima Dewji, kutokana na hichi ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Watu wengi wakidhani Mohamed Dewji analeta ujanja ujanja kwenye kuweka zile bilioni 20 za Kitanzania kwenye akaunti ya Simba, lakini kama ulivyoweza kusikia michakato inaendelea, lakini bado haijakamilika. Kwa hiyo mpaka ikamilike Simba kuwa kampuni rasmi kabisa, ndio hapo bilioni 20 zitaweza kuingizwa kwenye akaunti ya Simba. Lakini kwa sasa, kwa sababu timu bado inahitaji kujiendesha, inahitaji kufanya usajili wa wachezaji, inahitaji kujenga uwanja kama tulivyoona uwanja wa Bunju, yote hayo yameweza kufanyika kwa njia hizi ambazo anazitumia Mohamed Dewji. Hebu nipe comment yako, unahisi hichi kilichosemwa ni sahihi ama unahisi bado kuna mambo hayajawekwa wazi? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.